Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo unaweza ukawa member au ukawa mwanafamilia kwa kufanya jambo dogo kabisa, kuweza kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kile cha kengele, ili kama tukiwa tuna upload basi unaweza ukapata material au videos au taarifa ya kila ambacho tunakifanya. Kumbuka tuna upload video every day, kila siku. Na asante kwa sababu wewe unaongeza thamani ya channel hii na inawafikia watu wengi zaidi. Asante kwa kusubscribe na asante kwa kuwa member wa channel hii. You are my good friend and you are my member of the family. Asante sana. Kuna topic niliwahi kufundisha hapa na hii ninayofundisha leo inatokana na maswali na vitu nilivyowahi kuulizwa kuhusu zile topic mbili na message za watu nilizoziona hapa hapa mtandaoni na nikazijibu. Niliwahi kufundisha topic inasema hata kama unapenda zawadi kiasi gani, kama usipokee zawadi hizi. Nikakupa part 1. Nikaona maswali yanaongezeka, nikatengeneza part 2. Nikakupa part 1 ilikuwa na zawadi aina tatu na part 2 ilikuwa ina zawadi aina tatu. Kuna baadhi ya maswali nilivyoyaona nikaona kuna kitu ambacho kiko pending, ni vizuri nikikizungumza kwa kuwasaidia watu wengi. Na leo ninakuletea somo linalosema maeneo manne yanayoweza kuathiriwa au kuathirika na zawadi unazozipokea. Maeneo manne yanayoweza kuathirika kwa zawadi unazozipokea. Kwa hiyo somo hili linatokana na somo ambalo natamani ulitafute kama hujawahi kulitazama, linalozungumza kuhusu zawadi. Kwa hiyo unaweza kuandika Chris Mauki zawadi. Hata kama unapenda zawadi kiasi gani au unapenda zawadi kiasi gani, kama usipokee zawadi hizi. Nimeongea kuhusu zawadi tatu part 1, zawadi tatu part 2. Kwa hiyo zawadi sita, aina za zawadi sita. Lakini leo nakupa maeneo sasa ambayo yanaweza kuathirika. Sasa kutangulizi, ni vizuri ujue kwamba sio kila zawadi ni mbaya. Sio kila zawadi ni mbaya. Na sio kila zawadi utaikwepa, hutoipokea. Yamkini nyingi ni nzuri na nyingi umewahi kupokea na hazijawahi kukuletea shida yoyote. However, naomba nikwambie kuna watu ambao wamepokea zawadi zikawagharimu. Kuna watu wamepokea zawadi zikawamaliza. Kuna watu wamepokea zawadi zikabadilisha maisha yao. Hawakuwa tena walivyo na hawakujua kwamba ni kutokana na zile zawadi. Na ndio maana nataka nikusaidie, kuna maeneo kwenye maisha yako yanaweza yakaathiriwa, yakaumizwa ukipokea zawadi fulani fulani, ili uwe makini. Na aina ya hizo zawadi ziko kwenye lile somo la kwanza. Hapa nakupa tu yale maeneo. Eneo la kwanza, zawadi unazopokea zina uwezo wa kuathiri maisha yako ya kiroho. Zawadi unazopokea zinaweza zikaathiri maisha yako ya kiroho. Ziko zawadi zinazotoka kuzimu. Ziko zawadi zilizounganishwa na matambiko. Ziko zawadi zilizotolewa kafara. Ziko zawadi ambazo ni za sadaka za miungu. Danieli, Meshaki, Abednego, Shadraka wakaenda kule Babiloni, wakaonekana kupendwa sana na mfalme, akawaambia wape hichi, wape chakula hichi. Walijua kabisa tukila huu msosi tumekwisha. Ni zawadi ndiyo, ili tunenepe, lakini hizi ni zawadi zisizo zitaathiri roho zetu na mahusiano yetu na Mungu. Kuwa makini na zawadi zako, kwa sababu zina uwezo wa kukunyonya na kufyonza kiroho chako chote na maisha yako ya kiroho yakaharibika. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kiroho, pokea zawadi macho yako ya kiroho yakiwa macho, yakiwa on, yakiwa open, yakiwa yamefunguka, unaweza ukapata tatizo. Eneo la pili linaweza kuathiriwa na zawadi unazopokea ni maisha yako ya kihisia. Kuna zawadi nyingine hazina shida kabisa katika ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu zinakukumbusha vitu vilivyowahi kukuumiza kwenye hisia zako, vitu vilivyowahi kukukatisha tamaa, watu walioondoka, uliofiwa, misiba, vitu vilivyowahi kuunganisha hisia zako, zile zawadi kwa kukumbusha, Utakwama kihisia, utaumiza kihisia. Zawadi zote zinazokuletea guilt, zinazokuletea kushtakiwa, kuumia moyo wako ukizipokea, hizo zawadi zitaumiza, zitaathiri maisha yako ya kihisia. Utaumia maisha yako ya kisaikolojia, utakwama, na mwisho wa siku zinaweza zikafungua mlango wa athari za kiroho. Mapepo yakaingia, majini yakaingia, vijamkera vikaingia kwenye maisha yako, kwa sababu mlango wa kihisia unafungua mlango wa kiroho. Eneo la tatu unaweza kuathirika na zawadi unazopokea ni maisha yako ya kimwili. Wako watu wamekufa kabisa kimwili, physically wameuawa kwa sababu ya zawadi walizopokea. Kwa sababu baada ya kuzipokea walishindwa kutimiza masharti ya zawadi zile. Wako watu wamejikuta wametoa watu kafara ambao hawakufikiri wangewatoa watu wao kafara, wazazi wao, watoto wao, kwa sababu walipokea zawadi ambazo bila kugundua gharama yake ilikuwa ni uhai. Hawakufa wao, wamepoteza ndugu zao wa karibu. Hawakupotea wao, wamepoteza wazazi wao na watoto wao. Hawakujua zawadi zile zilikuwa zinagharimu uhai wa mtu unayempenda. Zinaweza zikaathiri maisha yako ya kimwili. Wako watu zawadi zimewaletea magonjwa, zawadi zimewalipukia, zimewaletea upofu, wameharibu afya zao kwa sababu ya zawadi. Sio kila chakula unakula kwa sababu tu ni zawadi, zitaweza kuletea magonjwa. Wako waliowekewa sumu kwenye zawadi walizopewa, na miili yao imeharibika na maisha yao yamekuwa ruined kwa sababu ya zawadi. Eneo la nne litakaloweza kuathirika kwa sababu ya zawadi unazopokea ni maisha yako ya kijamii na kimahusiano. Ziko zawadi ukizipokea unatengeneza uadui na watu wengine. Ziko zawadi ukizipokea zinatengeneza uadui wako na Mungu. Ziko zawadi ukipokea zinatengeneza uadui wako na chama kingine, kwa sababu zinaonyesha una uhusiano na chama fulani, na mahusiano yako na wale wa chama fulani yanaharibika. Ziko zawadi ukipokea mahusiano yako na mpenzi wako yanaharibika. Wako watu mahusiano yao yamekufa kwa sababu ya zawadi walizopokea. Ulipokea zawadi za mtu fulani, basi ikavunja uaminifu kabisa na mtu unayempenda. Epuka zawadi fulani fulani ambazo huzielewi zinaweza zikaathiri mahusiano yako. Ulipokea zawadi yako, zawadi fulani ndogo tu kwa ex wako. Oh, mpenzi wako anasema kwa nini ulikubali zawadi kwake? Kwa nini upewe perfume na baby mama wako na baby daddy wako? Huyu mtu mnaendelea naye, mahusiano yako yanakufa kwa sababu ya zawadi. Na eneo la nne, la tano na la mwisho ni maisha yako ya kiakili. Wako watu mental health zao zimeharibika kwa sababu walipokea zawadi. Zawadi ile ikaharibu mahusiano yao, na mahusiano yale yalipovunjika wakashindwa kustahimili afya zao za akili. Wakaenda kwenye stress, wakaenda kwenye depression, na wengine wakaenda kwenye magonjwa kabisa, wakapata schizophrenia na matatizo mengine ya akili na maaddiction fulani fulani kwa sababu ya zawadi walizopokea. Zawadi unayopokea inaweza ikaathiri afya yako ya akili. Haya maeneo matano yanaweza kuathiriwa na zawadi unazozipokea. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.